Bewisa TV, live the future.
Utunzaji na uponyaji wa nafsi. Hebu sema na mimi, utunzaji na uponyaji wa nafsi. Sema tena kwa nguvu kabisa, utunzaji na uponyaji wa nafsi. Sema tena, utunzaji na uponyaji wa nafsi. Ni mambo mawili yanayoweza kwenda kwa pamoja, kutunza lakini pia kuifanya iwe salama nafsi yako, lakini pia kama kuna namna ambavyo ilikuwa ishaanza kupata shida, basi unapata nafasi nzuri ya kujua namna gani ambavyo unaweza ukairekebisha na mambo yakaenda sawa. Tutapata nafasi ya kuona vitu vingi sana vinavyohusiana na swala zima la nafsi na namna ambavyo ni muhimu na utendaji kazi wake kwenye maisha yetu, na namna ambavyo ni kiungo ambacho lazima tukifikiri na kuzingatia sana kwenye maisha yetu tunavyoendelea na maisha. Bwana asifiwe. Na tutaongozwa na somo la Mwanzo mlango wa 19 na mstari ule wa 17. Mwanzo 19 na mstari ule wa 17. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Hebu tusome hayo maneno kwa pamoja. Hii ni habari ile ya wakati anaokolewa Lutu kwenye ile gharika ya moto ama kwenye ule kiberiti Mungu ambacho aliteremsha katika ile Sodoma na Gomora. Wale malaika ambao waliweza kumtoa Lutu kwenye yale maangamizo, walipomshika mkono na kumuongoza wakamfikisha mahali fulani, kuna namna ambavyo Lutu alianza kufikiri vitu kadha wa kadha. Lakini wale malaika walipokwisha kumtoa nje, ujumbe waliompa walimwambia walipokwisha kumtoa nje walimwambia, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani usije ukapotea. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaona, anamwachilia ujumbe hapa wa kuiponya nafsi yake. Kuiponya nafsi yake. Maana yake anataka kumwonyesha katika vitu vyote unavyohitaji kuviokoa kwenye hii gharika na kiberiti cha moto kilichoteremka, yaani vyote unavyohitaji kuviokoa, nafsi yako ndio unatakiwa uiokoe. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani ule moto unashuka, sawa, utapoteza mali, utapoteza pesa, utapoteza wanyama, utapoteza mifugo, lakini pia alienda mbali, alipoteza hadi mke, maana mke wake alifika akageuka akawa nguzo ya chumvi hivyo. Lakini wale malaika wanampa ujumbe wa kishujaa sana ya kwamba pamoja na vyote ambacho unatakiwa ukibebe na uhakikishe ya kwamba unaenda kukitunza mlimani ni nini? Nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ndiyo maisha. Ukizungumza nafsi ndio unazungumza maisha ya mwanadamu. Na hapa tutakuwa na kauli mbiu inayosema jiponye nafsi yako usitazame. Hebu sema na mimi, jiponye nafsi yako usitazame nyuma. Jiponye nafsi yako usitazame nyuma. Hiyo ndiyo kauli mbiu itakayokuwa inatuongoza hapa, na lengo letu ni kuona namna ambavyo nafsi yako utaiponya kwa mazingira yoyote yale. Kanisa, Bwana asifiwe. Niende tu kwa haraka kwa sababu ya muda wetu, nianze tu kwa kuzungumza jambo la kwanza, nafsi ni nini? Tunaposema juu ya nafsi, nafsi ni nini? Tunapozungumza juu ya nafsi, nafsi ni nini? Soul, nafsi ni nini? Tunaposema juu ya nafsi, nafsi ni nini? Nafsi ni sehemu ya ndani ya mwanadamu. Nafsi ni sehemu ya ndani ya mwanadamu inayohusisha mawazo, hisia na nia. Nafsi ni sehemu ya ndani ya mwanadamu. Mwanadamu ana vipande vitatu, tutaviona huko mbele ya safari. Ana mwili, nafsi na roho. Katika vipande hivyo vitatu, kipande kimoja tu ndio kinashikika na kuonekana, kipande cha nje ambacho ni mwili. Lakini vipande vingine vilivyobakia viwili, mwili na nafsi na roho, hivyo havionekani wala havishikiki, ni sehemu ya ndani. Sasa nafsi ni mojawapo ya hiyo sehemu ya ndani ya mwanadamu ambayo Inaweza ikawa ina mambo fulani hapo tutakayoyaona. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7 anatuonyesha namna ambavyo hiyo nafsi ni sehemu ya ndani. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, ili tunaloliona mwili huu tulionao, kasha hili ambalo limebeba hiyo nafsi, alafu akampulizia pumzi ya uhai. Akampulizia pumzi ya uhai, huyo mwanadamu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Manake ni kitu ambacho kilijengeka ndani, kiko ndani, wala hakiko nje. Na Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, alitengeneza kitu kinachoitwa roho, na ile roho ya mwanadamu ndio iliumbwa, na alitengeneza Mungu kwa staili hiyo. Na Mungu alipokuwa anapuliza kwenye pumzi ama kupuliza puani kwa mwanadamu, aliiachilia ile roho ndani ya mwanadamu. Sasa ile roho inapokuwa ndani ya mwanadamu na inaunganika na mwili, ndio inatengeneza kitu kinachoitwa nafsi. Ndio Biblia inasema akapulizia pumzi ya uhai, mtu akafanyika kuwa nafsi hai. Kwa baada ile roho kuingia mle ndani, nafsi ndio inatengenezeka. Mwanadamu haumbwi leo au kesho. Mwanadamu huwa anaumbwa miaka mingi sana. Na Mungu alipozungumza na Yeremia alimwambia, kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako nilifanya nini? Nilikufahamu. Huwezi kufahamu kitu ambacho hakipo, manake roho tayari ipogo siku nyingi, lakini haina utambuzi wa kuweza kuelewa nini kinaingia, nini kinatoka, jambo gani linaendelea, kwa sababu inakosa kile kitu kinachoitwa nafsi. Kwa Mungu anapoanza kazi ya uumbaji na kumfinyanga mtu kwenye tumbo la mama yake, anachokifanya anaunganisha roho, anaunganisha mwili na roho. Mwili ule alafu ile roho yake ambayo kuna kitu amekusudia ije ikafanye duniani. Sasa anapounganisha mwili na roho, ndiyo kinazaliwa kitu kinachoitwa nafsi. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Nazaliwa kitu kinachoitwa nafsi. Nafsi inaumbika pamoja pale ambako Mungu anaanza kumtengeneza mwanadamu, na nafsi inakuwa na kubadilika kila siku kulingana na mwanadamu anavyokuwa. Mwili unapokuwa na yeye anajifunza na nini, nafsi hiyo inaweza ikawa inabadilika. Kwa hiyo ni sehemu ya ndani ya mwanadamu. Lakini hiyo sehemu ya ndani ya mwanadamu imebeba mambo makubwa matatu. Ina mambo makubwa matatu. Naongea tu kwa haraka, hata kama unielewi wewe sikiliza tu, huko mbele ya safari utanielewa vizuri. Naweka tu kamsingi fulani hapa. Kanisa Bwana asifiwe. Tunapozungumza juu ya nafsi, ujue tunasema juu ya vitu vitatu ambavyo yuko navyo mwanadamu. Kitu cha kwanza kilichoko ndani ya nafsi ni fikra, thoughts, mawazo alionayo mwanadamu. Hiyo ndio kitu cha kwanza ama kipengele cha kwanza kilichoko ndani ama kinachoumba nafsi ya mwanadamu. Mawazo, fikra na mfumo mzima wa utendaji kazi wa ubongo huo wa mwanadamu. Unapowaza alafu unapata majibu, ujue ile ni kazi ya nafsi. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kuja kwako ibada leo ulipanga lini? Haujapanga leo asubuhi, si ndio? Leo asubuhi umeamka kutokana na kile ambacho ulipanga jana, na uliwaza kabisa jana ya kwamba kesho nitaenda ibada kabla sijaenda mahali fulani. Ile ni kazi ya nafsi. Lakini pia ulipoenda kununua hiyo nguo ulioivaa, ile kwamba umefika ukakuta nguo nyingi sana, ukafikiria alafu ukachagua hiyo uliochagua, ile ni kazi ya nafsi. Kanisa Bwana asifiwe. Ulipokuwa unatafuta mtu wa kukuoa au mtu wa kumuoa, ukafikiria alafu mwisho wa siku ukaamua kuja na jibu ya kwamba huyu ndiye ananifaa, ile ni kazi ya nini? Ya nafsi. Bwana asifiwe. Ile ni kazi ya nafsi. Ulipoamua na kufikiria kununua kiwanja, ukawaza alafu mwisho wa siku ukaamua kununua kiwanja mahali fulani, ile ni kazi ya nafsi. Fikra, namna ambavyo akili yako inaweza kufanya kazi, namna ambavyo mchakato mzima wa ubongo wako unaweza kufikiri na kuleta majibu ya mambo mbalimbali ambayo unaweza ukayaendea. Ile ni kazi ya nafsi. Na ndiyo maana yake, kama nafsi yako ikiharibika, utajikuta unawaza alafu haupati majibu sawa sawa. Utajikuta unafikiria lakini haupati majibu sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ile nafsi imepata shida. Na ndiyo maana mtu unaweza ukamuingiza kwenye msongo wa mawazo, akawa na stress, akawa na maumivu makubwa kwenye nafsi yake. Unaona anawaza, alafu jibu linalokuja kwake kwamba jibu zuri la hili unalopitia ni wewe kujiua. Yaani ndio imeamua hivyo, nafsi yake imempa jibu namna, kwa sababu imefika mahali imeteseka. Kwa hiyo inaanza kutoa majibu ambayo sio Sio sahihi. Jibu sahihi la hapa ni wewe kumuua mtu. Nafsi ile imeanza kufikiri na kuzalisha mambo ambayo hayako sawa sawa. Lakini mtu ambaye nafsi yake iko sawa, anatakiwa anapofikiri na anapowaza, mara moja ile fikra na nafsi yake inampa majibu yaliyo sawa sawa na yenye uhalisia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo tutavipata ama faida ya kwanza tutakayoipata kwenye hili somo ni uwezo wako wa kufikiri utakuwa sawa sawa, na mambo yako utakuwa ukiyapanga yanakuwa yamenyooka, kwa sababu nafsi yako inakuwa kwenye kipindi ambacho ni kizuri, na watu wa Mungu waseme amen. Lakini jambo la pili ambalo liko ndani ya nafsi ni hisia. Hisia ndiyo jambo la pili ambalo linajenga nafsi. Hisia za kawaida, hisia ya hasira, unakasirika. Ukiona unakasirika jua ni nafsi. Ukiona unalia, anayetengeneza machozi ni nafsi. Ukiona unacheka, anayetengeneza kicheko ni nafsi. Sio watu waliokuchekesha, nafsi yako ndio inatengeneza kicheko. Kanisa, Bwana asifiwe. Umeshawahi kukutana na wale watu tunasemaga muda wote wao wanacheka? Sasa tunakwambia muda wote ana furaha tu, wala hana shida, ni anacheka tu. Kama jana walikuwa wanamaliza uchaguzi, nafikiri sijui ni watu wa CCM, na kuna mazungumzo ambayo Kikwete alikuwa anayazungumza, nikawa ninaangalia kwenye zile comment, watu wengi wanafurahia ile hali ya Kikwete, kila wakati unamuona anatabasamu. Kikwete umuuzi anatabasamu, Kikwete umfurahishe anatabasamu, Kikwete aongee jambo la hasira anatabasamu, aongee jambo ambalo ni la huzuni anatabasamu, aongee, yani huwezi kumkuta anazungumza kitu alafu amekunja uso, muda wote yuko na kicheko. Sasa unajiuliza mbona hayo hayo anayoyasema na wengine pia wanayapitia hayo hayo? Tofauti ni ipi? Mbona hao wengine wanakuwa na huzuni na uchungu, lakini yeye muda wote anakuwa na tabasamu. Yuko kwenye msiba, Kikwete anazungumza, utamwona kwenye msiba, lakini anazungumza akiwa na hali ya tabasamu, na ghafla anawaambukiza na nyie ile tabasamu, najikuta na nyie mnaanza kuchangamka. Ile kitu haipo kwenye mazingira ya nje, ipo kwenye nafsi yake binafsi. Kanisa, Bwana asifiwe. Ipo kwenye nafsi yake binafsi, na ndio maanake changamoto hiyo hiyo au tukio hilo hilo, mwingine anaweza akahuzunishwa nalo, lakini mwingine unamwona analibeba katika hali ya uhalisia. Kwa hiyo hisia unazoziona, tunaweza tukapita, tuko wote kwenye daladala, dereva akafanya makosa fulani kwenye daladala pale, lakini wote tupo kwenye daladala watu 30, tumepakia wote. Manake kama ni hatari inaweza ikatupata watu wote 30. Ila wakati huo utaona kila mtu ataonyesha hisia ya kwake. Mwingine ataanza kugombeza dereva, wewe dereva unaendesha vibaya, unataka utuue hapa na kila kitu. Lakini mwingine utamuona tu anamcheka dereva. Dereva wengine bwana kashamaliza hivyo, yani nafsi yake ndio inatutofautisha kwenye hiyo situation. Kanisa, Bwana asifiwe. Sio tatizo, maana kama ni tatizo limetupata wote, lakini kinachoamua hisia zetu juu ya lile tatizo ni nafsi zetu zimekaaje, zimebebaje, zinafahamuje, zina uzima kiasi gani katika hilo ambalo tunakuwa tunalipitia. Kwa hiyo hisia zote, chuki, hasira, huzuni, vicheko, burudani, kila kitu kinazaliwa kwenye eneo ambalo tunaliita ni nafsi. Alafu eneo la tatu na la mwisho ni nia. Eneo la tatu na la mwisho ni eneo la nia. Hebu sema nia. Nia. Nia au tunasema kwa lugha nyingine mapenzi, will power. Nia au tunasema yale mapenzi. Hilo ni eneo la tatu ambalo lipo kwenye nafsi. Nia ya dhati. Mtu anakuambia kwa nia yangu mwenyewe, kwa dhati yangu mwenyewe nimeamua kufanya kitu fulani. Nia. Mtu anapania kesho asubuhi lazima nitaenda kanisani, ametia nia, nitaenda tu kanisani hata iweje, ile ni nia. Yeye anakuambia kwa namna yoyote ile nitahakikisha kwamba mwaka huu ninakamilisha biashara yangu kama nilivyokusudia, ile ni nia. Kwa mwaka huu nadhamiria nitahakikisha napata division 1 mwanafunzi, ile ni nia. Fanya biashara, sema nitapambana nihakikishe ya kwamba ninaongeza tawi la tatu, la nne, la tano, ile ni nia. Hayo yote yanatokea kwenye eneo la nini? Eneo la nafsi. Nitaishi na mume wangu potelea mbali, lakini huyu ni mume wangu, nitaishi naye mpaka mwisho wa siku, mpaka tone la mwisho nione nini kinatokea, hata kama ana uharibifu wa namna gani, ile ni nia. Lakini mwingine anakuambia hapana, siwezi kuishi naye, hichi kiumbe hakina faida kwangu, ile ni nia. Yale ambayo unakuwa unayadhamiria au unayapania na unaweka nguvu ya kuweza kuyatimiza, yapo kwenye eneo la nafsi. Sasa hapo umeshamaliza nafsi. Kitu kingine chochote utakachokuwa unakifanya nje ya hapo hakiko kwenye nafsi. Kanisa, Bwana asifiwe. Wala sio nafsi hiyo.
Lakini haya matatu ndiyo ambayo yanahusiana na nafsi. Sasa hebu niambie, kwenye maisha yako ni jambo gani ambalo utalifanya? Fikiri tu kwenye maisha yako hapo, uniambie ni jambo gani ambalo utafanya alafu aliingii kwenye haya matatu. Niambie ni kitu gani kwenye maisha yako ambacho utakifanya, chochote utakachokifanya, alafu akiingii kwenye maisha kwenye haya matatu. Nitajie tu, niambie mtumishi, kuna kitu fulani nikikifanya akiingii hapo. Ukisema ni kuomba, maombi, kwamba umesema naenda kuomba, uliwaza, ukapanga, ukaamua kwenda kuomba, ikaingia kwenye nia ya dhati kwamba nitaomba. Ukisema ni kuokoka, ulifikiri, mwisho wa siku ukaamua kuokoka. Ukisema si chochote ambacho utaamua kufanya kwenye maisha yako au unachofanya kwenye maisha yako, chochote unachopitia kwenye maisha yako, lazima kinaanguka kwenye haya mambo matatu. Lazima kiwe ndani ya haya mambo matatu. Hakuna chochote ambacho mwanadamu anaweza kufanya chini ya jua, labda akishaondoka hapa duniani akaenda huko mbinguni tunakoelekea, hapo sawa. Lakini hapa duniani yoyote unayemuona anafanya chochote, anazungumza chochote, anapanga chochote, anaratibu chochote, jua ni haya matatu ndiyo yanayomuongoza. Kwa hiyo chochote unachokifanya, kiwe cha kiroho, kiwe cha kimwili, kiwe cha kiuchumi, kiwe cha kibiolojia, kinazungumza na hayo mambo matatu hapo. Na ndiyo maana tunasema nafsi ni maisha. Nafsi ni maisha. Nafsi yako ikiharibika, maisha yako yameharibika, kwa sababu utashindwa kuwa na mawazo sawa sawa, utashindwa kuwa na fikra sawa sawa, utashindwa kuwa na hisia sawa sawa, utashindwa kuwa na nia sawa sawa. Nafsi ikiharibika, nafsi ikiharibika, chochote ambacho unafanya kwenye maisha yako kitakuwa kinaenda kinapotea. Kwa nini? Kwa sababu ile nafsi ndiyo kama dereva wa maisha yako. Yeye ndiye anayeongoza na kuratibu mambo yote kwenye maisha yako. Na ndiyo maana lazima tutafute uso wa Mungu sana, ili nafsi zetu zikae sawa sawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanisa, Bwana asifiwe. Hata masuala ya imani yamo humu kwenye masuala ya nafsi, masuala ya imani. Leo tunasikia kanisani watu watumishi wanapiga kelele, jamani tulieni na Mungu wenu, msikimbie kimbie, msifanye nini. Lakini unapoona zile kimbia kimbia kakamari, mtu anakimbia leo yuko hapa, kesho yuko pale, kesho kutwa yuko pale, tunaona kama ni jambo la kiroho, lakini sawa, ila limetokea humu. Kuna kitu kwenye maisha kimempiga, nafsi yake imekosa utulivu, inajaribu kuhangaika kutafuta mahali ambapo anaweza akapata msaada, pengine hapa, pengine pale, pengine pale. Anakuwa mtu wa kuzunguka hivyo. Kwa nini? Kwa sababu fikra zimekama uwezo wa kufikiri. Hata anaambiwa leta kucha na nywele na sijui na maji na vitambaa vyeupe, yuko busy anapeleka. Unamuuliza, wewe mama, wewe si msomi kabisa si una PhD kucha na nywele na vinawezaje kuhusika kwenye ndani yako? Lakini pamoja na yote hayo mnaweza mkamjaji kwa staili hiyo, lakini tayari nafsi ishaharibika. Kwa hiyo inashindwa hata kufikiri sawa sawa, hata visivyofaa anaweza akajikuta anavifanya. Unasikia mtu amejiua, mtu amepata hisia ya maumivu, amechukua nia ya kujiua, halafu sababu yake ya kujiua ukiangalia unasema mbona sababu kama ya ajabu ajabu sana hii, anajiua kwa sababu ya hii sababu. Kumbe sio ile, ni nafsi. Nafsi ndio imeharibu yote hayo. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuna mtu mmoja kijijini kwetu alijiua tena mwaka jana, sio mwaka juzi. Alafu sababu ya kujiua ni alirudi nyumbani, yani kijana wa bodaboda alimleta mke wake. Kwa hiyo alipofika nyumbani yule kijana wa bodaboda alivomshusha mke wake hakuondoka haraka haraka huyo kijana. Yaani kijana wa bodaboda yani hakuondoka haraka. Akabaki pale anapiga story mbili na huyo mke wake. Yeye akiwa ndani akaona mke wake anapiga story baada ya kushuka na bodaboda. Aliporudi akamuuliza, kwa nini yule bodaboda hajaondoka mapema? Kwa nini hajaishia mapema? Mwanamke akajibu akasema, sasa kama kuna vitu tulikuwa tunazungumza. Akaondoka akaenda akatinga pombe akarudi akaja akanywa sumu akaishia zake. Kanisa, Bwana atusaidie. Hebu pima hiyo sababu alafu linganisha na maamuzi aliyoyachukua. Vinaendana? Haviendi kabisa. Lakini kwa akili ya kawaida mkimwangalia hivi mnaweza kusema hii, yani anajiua kwa sababu hiyo. Lakini nafsi kuna namna ambavyo tayari ilishajeruhika, ndio inamletea majibu ya namna hiyo. Mungu atunze nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanisa, Bwana asifiwe. Ngoja niseme kwa haraka kwa hizi dakika kadhaa, nitakapoishia hapo hapo tutaendelea. Jambo la pili niliseme tu kwa wepesi, nitakapoishia hapo hapo. Nataka uone mahusiano yaliyopo kati ya mwili, nafsi na roho. Nataka uone mahusiano Yaliyopo kati ya mwili, nafsi na roho. Na utayaona hayo kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16 na 17. Pale anatoa maagizo, anasema usifuatishe mambo ya mwili, usifuatishe mambo ya rohoni, msienende kwa tabia za mwilini, endeni kwa tabia za rohoni. Hivi ni vitu vitatu vinavyotembea kwa pamoja, mwili, nafsi na roho, vinaenda kwa pamoja. Hebu tuone kemia hii ambayo inaunganisha hivi vitu vitatu. Tunapozungumza juu ya mwili, tunaposema juu ya mwili, mwili tunauona ukiwa na matendo mawili. Jambo la kwanza, una milango ya fahamu. Mwili wetu huu una milango ya fahamu. Ndio unasikia, ndio unaonja, ndio unakula, ndio unapokea habari mbalimbali kupitia milango ile ya fahamu. Mtu akikusema ni mwili unasikia, mtu akikupiga ni mwili unasikia, ukichoka ni mwili unasikia, ukiugua ni mwili unasikia. Una milango ya fahamu. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, mwili haujui kujizuia. Na ndiyo maana hata kwenye hiyo Wagalatia ukienda kusoma na vitabu vingine vingi kwenye Biblia, utakuta Mungu anasema msifuatishe tamaa za nini? Tamaa za mwili. Si mara moja, si mara mbili Mungu anazungumza hivyo. Usifuatishe tamaa za mwili. Alafu kwenye kisaikolojia hii tunasema ni idi. Kuna kitu tunakiita ni idi. Hii ni mwili unakuwa unaendeshwa, yani na tamaa tu. Eneo la ubongo wako ambalo limebeba misingi ya tamaa tu. Uwe umeokoka, uwe haujaokoka, mwili ni mmoja. Bwana asifiwe. Miili ya watu wote duniani ni mimoja. Kama ni njaa inasikia yote. Kama ni chakula inahitaji yote. Kama ni maji inahitaji yote. Kama ni kupumzika yote inahitaji. Bwana asifiwe sana. Alafu mbaya zaidi, mwili haunaga habari za mbingu. Kwa sababu kwanza wenyewe hauna mpango wa kwenda mbinguni. Hata tukienda kuzika, ulitolewa kwa udongo utarudi kwa. Kwa hiyo mwili hauelewi mambo ya kiroho wala ufahamu mambo ya kiroho. Mwili una mahitaji yake wenyewe. Unahitaji chakula, unahitaji maji, unahitaji kupumzika, unahitaji mahusiano. Kazi ya mwili imeisha. Na wala mwili hauna kujizuia. Kanisa, Bwana asifiwe. Hauna. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya mwili wa binadamu. Lakini sehemu ya pili ya mwili wa binadamu, ya mwanadamu ni roho. Mungu akubariki sana mwanafunzi mzuri, ukafanikiwe shuleni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hii ni ishara nzuri. Unaamka unaanzia kanisani. Kitu kizuri sana. Mungu akubariki sana. Roho. Roho ndani yake ina uungu ndani ya mwanadamu. Roho ni uungu ndani ya mwanadamu. Usisahau tulizungumza pale mwanzo tukasema roho za wanadamu tayari ziko mikononi kwa Mungu. Ni sehemu ya Mungu, anaziweka tu kwenye miili ya wanadamu, anazituma nenda kafanye kazi. Roho ni undani, ni uungu ndani ya mwanadamu, ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Na hii ufahamu tu ya kwamba inamfahamu Mungu hata kama wewe haujamjua Mungu, lakini roho ya mwanadamu inamfahamu nani? Mungu. Injili iliingia Afrika ama kwetu Tanzania si zaidi ya miaka 200 au miaka 300. Nyuma ya hapo hatukuwa na Ukristo, tulikuwa na dini zetu za asili, lakini watu walikuwa wametengana, kila mmoja na mahali pake. Lakini kuna hata jamii moja ambayo inaruhusu kuua. Kuna hata jamii moja kabla ya Ukristo. Sisi tumekuja Ukristo ukatupa amri ya ngapi inasema usiue. Kabla hatujafahamugi hizo amri kwenye zile dini zetu za asili, kuna dini yote ambayo inamruhusu mtu kuua? Au kuna jamii yote ilikuwa inaruhusu mtu kuua? Hapana. Amri za Mungu zinakuja kusema usiibe, lakini kabla hatujapokea hizo amri, kuna jamii ilikuwa inatoa ruksa ya kuiba? Haipo. Tunasema usizini, pengine usizini. Kabla hata ya ujio wa Ukristo, kuna jamii ilikuwa inaruhusu kuchukua tu wake za watu unavyojisikia ovyo ovyo? Hakuna. Kabla hujaja Ukristo, leo tunasema pengine usimshuhudie jirani yako uongo. Kabla ya Ukristo huo, kuna jamii iliyokuwa inafundisha hata kama hatujuani, Wamasai, Wapare, Wachaga, huko kwenye jamii zetu za asili, hakuna ambaye alikuwa anaruhusiwa kumsema mwenzake vibaya kijamii. Walipata wapi ile falsafa na kati Ukristo ulikuwa hujawafikia? Ile falsafa ilitokea wapi? Kanisa, Bwana asifiwe. Ile falsafa inazaliwa ndani ya roho ya nani? Kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliyoko ndani ya mwanadamu. Awe anamjua, awe afanye nini, awe amjui. Hata ungempigia Mungu makofi mengi ya shangwe.
Na hii ukifanya jambo baya, hata kama ni wa wapi, ukifanya jambo baya huwa inakwambia Paulo, hapo umekosea, hapo unaenda vibaya, hapo hauko sawa sawa. Na hii ina maadili tu, ina maadili tu. Na ndio manake Mungu akasema nendeni katika roho, msifuatishe mwili, fuatisheni nini? Roho. Ina maadili tu, haina kitu kingine tofauti na maadili. Hii haisikiagi njaa. Roho haisikii njaa. Kwamba itakaa mahali kwambie nasikia njaa, wala haiwezi kusikia njaa. Kuna roho ndio ambayo inajua habari za mbinguni, mwili haujui. Kwa hiyo roho ndio inafahamu ya kwamba usile, funga ili uende mbinguni. Hii roho ndio inayejua ya kwamba ukizini ni dhambi. Roho ndio inayejua, wala sio mwili. Ndio unafahamu hayo, ndio umebebeshwa hayo. Wala haina namna ambavyo inafahamu hali yoyote ambayo ni inaweza kuwa kwenye mwili. Kisaikolojia hii wanaita superego, inaendeshwa na sehemu ya ubongo ambayo inafikiri juu ya maadili tu, wala haina kitu kingine inaweza kufikiri zaidi ya maadili, kwa sababu ni ule uungu ulioko ndani ya mwanadamu. Sasa ili mwanadamu aweze kukamilika, kunatakiwa pawe na kitu kinachoweza kujumlisha roho, kujumlisha na mwili, ili huyu mwanadamu aweze kukamilika. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Maana roho yako imetoka kwa Mungu. Roho imetoka kwa Mungu. Mwili umeupata duniani. Roho haiwezi kufanya kazi pasipokuwa na nini? Na mwili. Hata Mungu mwenyewe alipotaka kufanya ukombozi ilibidi atafute mwili wa Mariamu aje kama mwanadamu. Yesu Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, alipitia mwili. Lakini pia hata anapozungumza na Yeremia anamwambia kabla sijakuumba nilikufahamu kama roho, lakini nimekuweka tumboni kwa mama yako ili upate mwili uende ukaifanye kazi yangu. Sasa kujumlisha roho na mwili kinahitajika kitu kinachoitwa nafsi ili uweze kubalance maisha yaende. Kanisa Bwana asifiwe. Hii ndio ina balance maisha yaende. Hii ikiharibika, ukiishi tu kwa kutegemea roho, wewe sio mwanadamu tena. Kuna vitu utaweza kuvifanya, kwa sababu hapa ndio kuna kusaidia kuyatekeleza yale uliyotumwa kuyafanya. Lakini ukizidisha humu, ukashindwa ukazidisha humu, hautaweza kutimiza yale ya ndani, yale uliyotumwa kufanya na Mungu, hutaweza. Hichi ndio kina balance. Kinacho balance kinaitwa nafsi. Kwa lugha ya kisaikolojia wanasema ni ego, ule uwezo wa mwanadamu kufikiri, kutatua na kufikia maamuzi yenye hekima kuhusiana na yale ambayo anayaendea. Anachukua hii, anajumlisha na hii, analeta majibu. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Na kinachoboreshwa na wanadamu ni hichi hapa. Huyu mwanafunzi ameondoka anaenda shuleni kufundishwa. Hafundishi humu, hafundishi humu. Kinachofundishwa ni hichi. Baada ya kile anachofundishwa ataenda huko mtaani kama injinia. Ataenda kujumlisha hii na hii akafanya kazi yake ya uinjinia. Mfanyabiashara ulioko hapa, ule ufahamu wa biashara ulionao uko hapa. Halafu ndio utalazimisha mwili wako namna ya kwenda na roho yako namna hivyo na maisha yako yanaenda. Uko hapa, mimi nazungumza na wewe, sizungumzi na roho hapa. Nazungumza na wewe, sizungumzi na mwili hapa. Mwili unasikia unapeleka kwa nafsi. Mimi naongea na nafsi yako hapa. Kanisa Bwana asifiwe. Naongea na nafsi yako. Ile nafsi ikishapata maarifa inaweza kubalance huku na huku. Itafika mahali huu mwili unakwambia sasa unahitaji kuwa na nyumba nzuri ya kupendeza ambayo utalala na kufurahia maisha yako. Halafu roho inakwambia hizo ni anasa za dunia na kila kitu, angalia unaweza ukapotea. Nafsi inapokaa na kufikiria, inawaza, inagundua kwamba kwa sasa una hela. Pambana kutafuta hela katika njia za haki, maana roho inataka haki. Tafuta hela katika njia za haki. Ukishaipata hiyo hela, jenga nyumba yako kama ulivyokusudia. Kanisa Bwana asifiwe. Lakini mtu ambaye nafsi imeharibika ikashindwa kubalance, anaweza akaegema huku. Ofisini hapa nilipo, pesa zinapita mkononi kwangu milioni 16 kila siku napitisha kwa ajili ya kazi. Kwa nini siwe nakata milioni 5 5 kila ninapoweza kukata kwa mwezi? Anaanza kupindisha, anaiba milioni 5, amezama kwenye nini? Kwenye mwili. Lakini nafsi ikikaa sawa sawa, ina balance, inaambia hapana, hapana, hutakiwi uibe. Unatakiwa usubiri kwanza uweze kuzipata katika haki. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Huyu mtu akibalance zaidi huku, mume wake akimpiga kofi, mwili unasikia maumivu. Mwili ukishasikia maumivu, kama amebalance huku, narudi kwetu kuna kitanda, sikumkosea baba yangu, sikumkosea mama yangu, tena niliagwa, nilikuwa naishi vizuri. Anabeba magodoro, anaishia zake, eti magodoro aondoke na magodoro, anabeba nguo. Huyo Ameishia kwa sababu imebalance tu wapi? Humu. Lakini kama imebalance vizuri nafsi, atafikiri ya kwamba kuna Mungu anaweza kunisaidia. Hebu nisubiri kwanza, nitafute njia ya kunisaidia kutatua hili tatizo nilionalo. Kweli mume wangu amenipiga, ameniuzi, lakini hebu ngoja kwanza. Ana balance. Mnamuona amekaa pale, anakuja kwa mwinjilisti pale, mwinjilisti naomba uniombee, naomba ufanye hivi. Kandoa kake kanaendelea kufanya nini? Kanaendelea kuwepo, lakini kinachobalance ni nani? Ni nafsi. Huyu mwingine ataenda kwenye biashara yake pale, anakutana na hasara ya milioni 200. Tayari ashapokea taarifa ile hasara ya milioni 200 ishaingia pale. Akishindwa kubalance vizuri na roho humu ndani, huyu anasema kwa kweli hichi ambacho nimekifanya, nitafutieni kamba, nitafutieni sumu. Huyo anaingia kwenye nia ya dhati, anaenda anajitundika, anafanya nini? Anajiua. Lakini yule ambaye imebalance anasema jamani, kuna kesho nayo ni siku, Mungu yupo, nitapambana niweze kupata, nione tumaini la maisha tena. Kanisa, Bwana asifiwe. Huyu ataenda hospitali, ataambiwa wewe una ugonjwa fulani. Huu ugonjwa huu pengine watu wanakufaga na wengi wanakufaga na huu ugonjwa. Taarifa ile itaingia, taarifa zinapita kwenye mwili wapendwa, msisahau. Ndio yenye mlango ya nini? Ya fahamu. Ndio unasikia mwili ndio unapokea taarifa. Ushapewa taarifa ya kwamba wewe una ugonjwa fulani, na mwili kwa sababu hautaki stress, ukishaambiwa hiyo taarifa ya ugonjwa huo inazalisha homoni fulani ambazo haziko sawa sawa, kwa sababu haupendi ile hali. Kama umebalance tu na nafsi yako haijakaa sawa sawa, inaweza ikaegemea upande wa mwili. Ikiegemea kwenye upande wa mwili, sasa huyu mtu anaanza kukata tamaa ya maisha. Anasema sasa mimi sio kitu tena, mimi sifai tena, mimi sina maana tena. Mnamuona maisha yake yameharibika. Lakini ambaye amebalance anasema it's okay, nitakuwa na matumaini, najua Mungu anaweza kunisaidia na maisha yangu yataendelea mbele. Kanisa, Bwana atusaidie. Tuna kijana wa bodaboda tunamtafuta kijijini kule mpaka kesho hatujamuona. Alikuwa mke wake aliweza kwenda hospitali akapima akagundulika na virusi vya ukimwi. Sasa wakaachana na mke wake yule kijana, mke wake akaondoka. Andaa sadaka yako ambayo umeandaa kwa ajili ya Bwana kwa siku ya leo tafadhali. Mke wake akaondoka. Sasa yule nesi wa ile hospitali, kwa sababu ni ya kijijini, ikabidi amuite yule kijana. Akamwambia mke wako ameondoka. Akamwambia eh. Akamwambia ulishapata nafasi ya kujua afya yako? Manake yule si nesi kwenye harakati za mambo ya maisha alishapata nafasi akawa amempima yule dada, kwa alikuwa huko kwenye wakati wako kwenye ndoa. Yule kijana alikuwa amekataa. Akamwambia sasa kwa nini usiangalie afya yako? Anajaribu kumsaidia. Kwa nini usiangalie afya yako ili angalau uweze kujua unaishije katika ustaarabu huu wa maisha na nini? Kijana alikuwa ashaanza kuna nini. Nesi akampima, anajua kinachoenda kutokea. Tena akamwambia na wewe umeathirika na virusi vya ukimwi. Kanisa, Bwana asifiwe. Virusi vya ukimwi sasa hivi sio changamoto tena kiwango hicho kama miaka hiyo ya nyuma. Kuna njia nyingi sana, watu wanakufa na mastroke na makensa na nini, mavitu mengi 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 makubwa tena ya kusumbua, wala sio issue tena. Yule kijana alivyotoka pale, akaenda akauza pikipiki zake zote, akaenda akauza duka, alikuwa na duka tayari ameshaanzisha, akauza duka. Zile pesa alizozipata akawa anaanza kwenda vilabuni kule, anakunywa pombe, analewa, anasema nimeshakufa, maisha yangu yameisha, maisha hayana thamani tena. Watu wanavyomfuatilia fuatilia anakasirika zaidi. Katoweka kijijini. Watu wamemtafuta na kumtafuta tena, mpaka leo hawajui yuko wapi. Kanisa, Bwana atusaidie. Lakini ni mwili ulivyopokea taarifa, nafsi yake haikuwa na utulivu, haijapata utulivu, imempeleka kwenye matendo ambayo pengine hata hayakuwa na sababu ya msingi. Kanisa, Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako nafsi. Mwambie mwenzako nafsi. Mwambie mwenzako nafsi. Muulize nafsi yako ikoje rafiki yangu? Ukiangalia imekaaje kaaje? Mbona mnacheka? Tafadhali msimame na sadaka zenu, mwinjilisti wetu atuombee hapa tuende kazini. Kesho tuwahi. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.
Pigie Bwana makofi mengi ya shukrani. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mtumishi ni msaikolojia lakini mwinjilisti kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anagusa pande zote, ndio maana unaona kunakuwa na maandiko na hajaegemea upande mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yake ilishaandaliwa. Haleluya. Basi kamata sadaka yako, tumshukuru Mungu. Naomba tafadhali ualike na wengine siku ya kesho. Ni sadaka pia, ni aina ya sadaka pia, kwa sababu ukimleta nafsi yake ikapona, kwa kweli baraka hiyo ni kubwa sana kwako. Mungu uliye hai, mfalme wa amani, tunakushukuru kwa ajili ya uweza na uaminifu utokao kwako. Asante kwa ajili ya somo hili la baraka ambalo Bwana umeliachilia kwetu. Sifa zote na heshima zote ni kwako Bwana Yesu, nasi tunanyenyekea kwako. Tunaomba utusamehe na uturehemu, utujalie neema na nguvu na wokovu utokao kwako Bwana. Tunaomba damu yako ya thamani Bwana Yesu itutakase na iturehemu na itakase dhabihu na sadaka zetu tunazozitoa. Tunazitoa na nafsi zetu kwako e Bwana, uziponye na kuzitunza mwenyewe e Bwana. Tujalie na maarifa tupate kuenenda katika roho, wala si kufuata hali ya mwili peke yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mapenzi yako yakatimizwe ndani yetu, nasi tukakusifu na kukuabudu Bwana. Mungu, tunaomba kwa ajili ya nafsi iliyojeruhika, nafsi yenye uchungu, nafsi yenye mazagazaga ya hali na mambo mbalimbali ambayo Bwana rehema yanainyima nafsi kujipambanua, yanainyima nafsi kufanya mambo mazuri na kubalansi mwili na roho. Na kusie Bwana wa mbingu na nchi utusaidie na utugange mioyo yetu, mfalme wa amani, na utusaidie nyumba, familia, mtu binafsi na kanisa na jamii yetu kwa ujumla. Neema yako Bwana ikapate kukaa ndani yetu, nasi tukakusifu na kukushukuru kwa kuwa ni Alfa na Omega na wala hakuna mwingine zaidi yako. Ukazikubali dhabihu na sadaka zetu na ukatubariki sasa na daima, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Pige Bwana makofi mengi. Haleluya. Amina. Basi karibuni tutoe sadaka zetu, lakini kabla ya hapo tupokee baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Kubariki Mungu Mwenyezi sasa na daima. Kubariki Mungu Mwenyezi mijini na mashambani, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tutoe sadaka zetu, baada ya hapo tuende kwa amani ya Bwana. Amen. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi